Kama hii kanisa wakati mimi naenda ubatizo, mimi najua ya kwamba kuna pepo nitaaja kwa mto, kuna uponyaji utapatikana, watu wengi hawana watoto watapata watoto. So mimi naenda kuondolea watu demon. Now those demons, ukienda mahali maji haitiririki, hizo demon zitakuwa mapale na utakuwa na wenda wazimu kanisa siku moja. Ni sababu wa mwisho hatakuwa normal tena. Wa mwisho mwabui. Wa mwisho atatoka hapa na roho ya kuumwa na tumbo, atatoka hapa na roho ya kuumwa na kichwa iliachwa kwa mto na mwingine, atatoka hapa na maroho mingi sana. This is why baptism, hata kama kanisa itatajirika namna gani na watu wana pesa namna gani, jawabu ni mtoni. Tell your neighbor mtoni. Na si kuna watu ambao hawaaminiki kwa mto. Kuna watu, kuna kanisa zenye haziaminiki mto. Now this church ukienda ubatiziwe, nothing will change. You just really live the life you normally live. Why? God change, na ndio sababu unaona kuna Kenya wakati mito ilikuwa imekauka sana. Wakati mito ilikuwa imekauka, ilikuwa ni wachungaji kutoichukulia maanani. Mto haikuumbwa tu ati itirisage maji. Iliumbwa Mungu akijua ya kwamba nimebatizia mwana wangu pale, even the rest required to go there. Na hakuna mtu yeyote atahitajika kusema ya kwamba alikosa kubatizwa sababu hakupata mto. Unajua inaweza kuwa mto fulani mahali watu hubatiziwa ni mto ambayo hata kusema ni mto ambayo ni ya rafiki yako na hamsikilizanagi. This is why mto uko mpaka chini ya daraja. Ukitoka.